Wa Kishamba TV, karibu sana sana. Tuko hapa kwenye uwanja wa KMC mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union kwenye kombe la shirikisho, na tumeona Young Africans ameibuka na ushindi wa mabao 3-1. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo Adam Almas, na hapa niko na mtangazaji pamoja na mchambuzi wa soka. Huyu ni PASCAL KABOMBE. Kaka kwema,
Mimi niko poa kabisa, sijajua wewe na mambo ya ukakakaka kidogo, unakuwa kama unaniblock, kama unaniwekea upaja hivi. Niambie tu habari yako.
habari yako?
Nzuri, uko sawa?
Swaumu inaendaje?
Bana, inakwenda vizuri. Zile za mwanzo mwanzo kidogo ndo ilikuwa tumbo kidogo kama kuna mafundi wanafunga nyaya, lakini sasa hivi kidogo nishaizoea, mambo mazuri.
Tuanze kuzijadili dakika 90 za mchezo wa leo, ulikuwaje Young Africans pamoja na Coastal Union?
Ilikuwa ni mechi nzuri kwa kweli. Mechi nzuri japo ilionekana kama Yanga wanataka kuimaliza kipindi cha kwanza. Na sio kama wanataka kwa sababu waliimaliza mara baada hapo tuliona goli lingine mpaka dakika 90. Yanga aliamua kuimaliza mapema alafu baadaye wa relax tu. Ndicho ambacho kimetokea, kila mtu acheze, sababu zikawa nyingi, lakini waliamua tu kuimaliza mapema ile mechi na ni rekodi yao, ni rekodi ambayo inaendelea. Sijui ni nani atakuja kuifikia hiyo rekodi kwa miaka ya karibuni, kwa sababu unajua Yanga ni ukiacha kwamba ni bingwa back to back mara tatu mfululizo, mara ya mwisho Yanga anapoteza mchezo wa kombe hili ilikuwa kwenye fainali ile ya 2021 Kigoma dhidi ya Simba. Baada ya hapo hajapoteza mechi yoyote. Tafsiri yake ni kwamba amechukua kombe kwa miaka yote. Huu ni mwaka wa 4 kama atafanikiwa. Lakini mpaka sasa ameshacheza michezo miwili. Kwa ile miaka mitatu ni mechi sita sita kila mwaka. Yaani kuanzia raundi ya tatu mpaka fainali ni michezo 6. Na hajapoteza kwa sababu yeye ni bingwa. Kwa hiyo leo hii ni mechi ya 20. Yaani unbeaten mechi 20 kwenye michezo ambayo ina knockout si jambo dogo. Si jambo dogo sana. Kwa hiyo kwa kweli wamefanya kazi kubwa kuendeleza hiyo records yao ya kuendelea kuwa unbeaten kwa mechi ya 20, lakini kuendelea kujiweka nafasi nzuri ya kutetea taji lao. Kumradhi, kwa mechi hii bingwa alikuwa anacheza nyumbani. Mechi inayofuata kama ni Coast angecheza nyumbani, Yanga anacheza nyumbani, kwa anakuja kucheza tena nyumbani na Songea United. Bila kuwavunjia heshima, Songea United ni timu nzuri, inafanya vizuri championship, japo haiko nafasi za juu, lakini bado kwenye mizani bado itaingia kama timu ya pili. Kwa hiyo bado Yanga atapewa nafasi kubwa. Kwenye mpira wote inaweza katokea, Songea anaweza kashinda, lakini lazima uwape Yanga heshima yao kwa ukubwa wake na kwamba ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri. Lakini kwa leo Yanga aliamua kuimaliza tu mechi kipindi cha kwanza, alafu cha pili wacheze kawaida.
Na Coastal Union kipindi cha pili, nini ambacho kilibadilika ambapo iliwasaidia kujilinda na kutoruhusu bao?
Nadhani ile formation yao ya mwanzo kuingia na mabeki watatu wakati ilikataa. Ndio maana wakalazimika kumtoa beki mmoja wakaongeza mtu wa mbele, wakabaki na mabeki wawili kawaida, wakawa wanacheza tu ile 4-4-2 ya kawaida, tofauti na mwanzo ambao walikuwa wanacheza, na hiyo imewasaidia pia kwenye kujilinda. Wame vizuri pale Semfuko akaongezewa nguvu ya bwana mdogo ule Mohamed Adam amekuja amecheza vizuri, wakaungana na Ali Jifti, kwa wakawa kuna na Kikoti naye aliingizwa kipindi cha kwanza, kwa kuna viungo wanne pale katikati wote wanapambana na viungo wa Yanga. Ile kidogo ilisaidia, ndio ikashusha zile pasi nyingi za Yanga zilikuwa zinafika kipindi cha pili, uliona nyingi zilikuwa zinazuiwa njiani kwa sababu walishajua namna ambavyo Yanga wanapiga pasi zao. Kwa hiyo hiyo ndio hasa ambacho kilibadilika tofauti na walivyoanza kipindi cha kwanza.
Tupe tathmini yako kwa ujumla michezo hii ya kombe la shirikisho. Ukianza mashindano yalipoanza mpaka sasa hatua ya 16 bora, yanaenda kuwa mashindano ya namna gani hasa?
Huenda tukashuhudia surprise kwa sababu mpaka sasa timu za ligi kuu ambazo zimeondolewa hazijaondolewa na timu za ligi. Yaani ni moja tu kwa maana ya Namungo iliyotolewa na Kagera. Lakini wengine wote waliotoka wametolewa. Yaani unakuta Ken Gold ametolewa na timu inaitwa Mambali, mabingwa wa mkoa wa Tabora. Dodoma ametolewa na timu ya mabingwa wa mkoa wa Kagera inaitwa Leo Tena. Prison wametolewa na Big Man ambayo iko Championship. Fountain Gate wametolewa na timu ya Championship kwa maana Stand United chama la wana. Azam imetolewa na timu ya Championship kwa maana Mbeya City. Kwa hiyo kuna surprise nyingi tunaziona. Unajua Azam kwenye ubingwa wa back to back wa Yanga huu amecheza fainali mbili na Yanga. Kwa mwana fainali wa hivi yani si mtu mwepesi mwepesi. Na hizo fainali mbili ni mbili zilizopita. Kwa sababu Yanga alichukua ile 22 na Coast, akaja akachukua kwa Azam, akaja akachukua tena kwa Azam Tanga na Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kuona mtu kaingia fainali back to back alafu anakuja kutolewa na Mbeya City. Kwa hiyo huenda tukapata surprise kwamba timu za chini na zenyewe zimejijenga, zinahitaji na zenyewe kufika hatua kubwa zaidi kwenye michuano hii. Pengine ikatokea surprise kwenye michuano ya mwaka huu.
Unaiona Young Africans ikitetea taji?
Michuano bana ya knockout ni ngumu sana kusema nani anakuwa bingwa. Kwa sababu mtu anaweza akakuvimbia dakika 90 kapaki basi mkaenda kwenye penalty akakutoa.
Shida ya knockout kutabiri. Unajua ligi unaangalia consistency ya timu, unaweza ukasema, lakini kwa hii ni ngumu, ni ngumu.
Mimi kushukuru.
Asante sana.
Sawa, huyo ni mchambuzi pamoja na mtangazaji wa soka nchini PASCAL Kapombe. Umemsikia hapa akizungumza mengi na akitoa tathmini yake kuhusiana na mchezo wa Coastal Union dhidi ya Young Africans. Na rasmi sasa Coastal Union imetolewa kwenye mashindano haya na Yanga anatinga ile hatua ya 16 bora. Mimi ni Eric Junior, nyuma kamera yupo Adam Almasi.